Safi.
Mzima?
Mzima wa afya.
Niambie imekuwaje? Mbona umepoa ghafla?
Alhamdulillah, ni matokeo tu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Uwezi na ukiangalia tupo katika mwezi mtukufu. Tunaongoza ligi. Tulikuwa tuna pointi 8, sasa hivi zimebaki pointi 5. Sio mbaya. Kwa hiyo katika mpira tunagawana, mwingine anachukua sisi tunachukua pointi, yeye kachukua pointi 3, mimi nitachukua kombe. Yote kwa yote mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila yaliyotokea. Wao wamepata pointi 3 hizi, sio mbaya, wanashangilia kama wamempiga sijui bingwa wa kombe la dunia. Ndio maana utaona kelele sana. Sasa nyewe jamani, sisi tuongoze ligi. Tubebe makombe sijui la ngao ya jamii. Huyo huyo tumbutue. Na leo tena tumbutue. Ina maana kweli jamani, ina maana sisi hatuna hofu ya Mungu kweli jamani, eh? Kwa hiyo ndio hivyo, yani kizuri mnagawana, wamepata sio mbaya, ndio mpira, kwa sababu mpira una matokeo matatu: kupata, kukosa au kusuluhu. Wamelewa,
Maneno yamepungua leo ndugu yangu, maneno siyasikii kabisa.
Tuko katika mwezi mtukufu.
Mwezi mtukufu.
Mbona msema tulizungumza mengi, ulimwagika sana.
Tuko ukizingatia huu ni mwezi mtukufu.
Sijakuzoea hivi. Tupe kile kigelegele, tupe kigelegele cha Yanga.
Alafu ni muda wa
Mimi niseme tu I love you Yanga.
Kigelegele kile.
We win together, we lose together.
we lose together.
We are young Africans, daima mbele, nyuma mwiko.
Africans
Hasa nyewe tushinde kila game. Na maana sisi mambo hatuogopi kulogwa. Wao wameshapata leo na hii ni dabi. Unapokutana mara mbili, hakuna mtu ambaye anaweza kukubali kufungwa mara mbili. Simba tumempiga kwenye ngao ya jamii, mkumbuke. Kwenye ligi kuu tukatoa naye suluhu. Haya leo tena mlitaka tumfunge jamani. Kila siku tu tunashinda sisi tangu 2019 mpaka leo.
wangetupiga mawe.
Tulikuwa tunashinda sisi tu.
Walikuwa wanataka kuweka historia dhidi yenu, wameiweka sasa.
Pote la pote ndio mpira, na sio kuoshwa, ndio mpira.
Mnakubali mmeoshwa?
Hatujakandwa.
Ndio maneno yenu hayo, mmesema mtawakanda.
Huu mwezi mtukufu.
Ehe.
Mwezi mtukufu.
Wanasema watawaosha.
Kwa mmeheshimu mwezi.
Yeah, kizuri kugawana na mwenzio. Yeye sisi tumechukua point, yeye kachukua pointi 3, sio mbaya, sisi tunachukua kombe.
Kigelegele goli la Kibu Dennis. Kaslide kama DJ
Labda tujadili hilo.
Goli lake zuri baya.
Usiniambie goli zuri. Yaani issue hapo sisi mimi kinacho ni yani eti Kibu.
Tuambie.
Yaani issue sio kufungwa, kafunga nani?
Kafunga nani?
Alafu kafungaje?
Eti Kibu.
Tujadili kwanza.
Yani
Kafungaje?
Kafunga nani?
kafungaje?
Sio kafungaje.
Bonge la goli.
Mimi sijaona.
Yaona wapi?
Kwa wapi wakati huo?
Kuna mdudu aliniingilia jichoni kanafanya hivi. Kuja kushtukia na kuta goli.
Kwa hiyo asiseme ukweli.
Kwani wewe ulikuwa uone mvua inanyesha pale? Mvua imeshuka linanyesha mvua. Unaona mvua wakati inanyesha.
Slide kama Drogba ulimuona?
Kasalaidi.
Kama Drogba.
Drogba. Kwa Drogba kamia bongo au?
Alivyo slide.
Yaani sisi hapa bado tuko comfortable. Kama mna mpango eti kuona eti mwana Yanga sijui kakaa kinyonge.
Mbona ulikuwa umepoa?
Sisi hapa hakuna.
Hamna aliyepoa.
Tupe ule wimbo, tupe wimbo wenu.
Niwape wimbo.
Wimbo ule tumeoga, tumeoga sijui.
Wimbo gani? I love Yanga, I love Yanga, Young Africa.
I love you, young Africans.
We win it together, we lose together, we are young Africa.
We are young Africans.
Sisi we win together.
Wanasema hivi, mkichwa hata kama mkichua ubingwa bila kumfunga mtani hainogi.
Wao chukua ubingwa, una yeye umfunge. Hakuna kizuri kugawana. Sisi kashinda na leo tungeshinda FA ingekuwa ni ngumu, kwa sababu mimi hizi timu mbili hazifungagwi mara mbili.
Wasingepata mashabiki.
Kwa hiyo yeye hajiandae kwenye FA. Believe me, I'm telling you sure from my heart. Let us jiandaeni, tukutane kwenye FA. Hawa tutaendelea kuwakanda tu.